Makofi kwake bwana. Nimeambiwa hapa yule Dunduka Kolo asiondoke akiwa amenuna, aje ale keki hapa, si ndio jamani? Si mmetoa ruhusa aje kula keki? Ndugu yetu popote ulipo, tano, njoo ule keki bwana. Bwana apewe vipande vingapi? Karibu ule keki ndugu yangu, katiwe vipande vyake vitano wale. Sogea kwa mbele vile upate picha kwa mbele.
Sasa tunahesabu. MC chukua mic hesabu.
Anakula vipande vitano hapo.
Wamletee na soda.
Moja, kipande hicho, mbili hiyo, cha Azizi hicho cha tatu, cha Maxi nne, bado cha Profesa Penati, cha Profesa cha tano hicho. Tano. Bana amekwisha kula zake tano hapa. Sasa kwa ruhusa yenu meza kuu, niombe tuendelee na ratiba inayofuata kwa ajili ya shughuli nyingine ya kwenda kupandisha bendera ya tawi hili hapo. Vipi ndugu yangu?
Sawa.
Umekuja kwa mwaliko wa nani hapa?
Ni marafiki zangu, mashabiki wenzangu ambao niko nao karibu. Na mimi nije kwenye event hii hapa, at least nije nitoe stress, nimekuja.
Kula.
Nitakula. Vizuri kabisa.
Unajisikiaje kuwa mahala hapa?
Of course sisi wote,
Kiingereza unaongea ukiwa na wanayanga na Kiingereza una of course.
sisi ni jamii moja ndugu, Simba na Yanga huwa tuna utani wetu kwenye pichi, lakini nje ya uwanja ni marafiki ndugu, tunashirikiana kwenye mambo ya kijamii. Hivyo na ndio maana kuna baadhi ya rafiki zangu kama mwalimu niko naye.
Unajua hii inatokana na nini? Yaani kuwepo katika sehemu yenye amani kama hivi.
Nafahamu kwamba labda wewe unaweza ukaongea kiutani zaidi kwamba napitia kwenye changamoto ya matokeo ambayo timu yangu inayapata, lakini hakuna klabu ambayo imepitia changamoto kama Yanga. Nakumbuka hayo ni masuala ambayo yameshapita, huu ni mpira. Sometimes yes, sometimes no. Naamini kuna kipindi na mimi nitakuja kukaa sawa. Kikubwa ni kuombea.
Unajua kuna mtu anaikataa bichi.
Bwana wewe upo hapa unakaa na una amani kwa sababu Yanga ina mfumo mzuri wa uongozi.
Yaani ni kama vile mkutano wa CCM kaenda Chadema.
Mashabiki wake wanaofuata viongozi wao wanasema nini? Mjumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo pamoja na wajumbe wenzake wakiongozwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said pamoja na Arafat Haji wapo kwa ajili ya kuhakikisha hawa wananchi wanafurahi kila siku.
Hongera sana bwana.
Hii amani uliokuwa nayo wewe utaipata na utaendelea kuipata kama utaendelea kukaa na washabiki wa Young Africans. Watakupatia jezi ya Yanga ndugu yangu. Utakuwa na amani na kila laheri katika safari yako hii ya kujiunga na sehemu ya amani. Si umekubali?
Mimi nimekubali na hicho ninachoongea ni kitu ambacho nakiongea kila siku kwenye media kwamba uongozi wa Yanga una play part yake vizuri zaidi, kwa sababu hiki kitu tunachokiona hiki ni kwa sababu ya sehemu kuu kama tatu. Yaani management ya Yanga, benchi la ufundi, uwekezaji pamoja na mashabiki wapo pamoja sana, na ndo haya matokeo chanya ambayo yanapatikana kwenye uongozi wa Yanga. Naamini hilo ni jambo muhimu sana kwenye sehemu, kwenye taasisi yoyote.
Chukua buku, chukua buku.
Na huwa naongea sana hata kwenye media, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba juzi kwenye mechi ya Namungo ilitoka chini ya jeshi la ulinzi, jeshi la polisi.
Wewe.
Mimi huyu ndugu yangu nilimpa taarifa, nafikiri aliona ndugu yangu mwalimu, kwa sababu kinachoniponza mimi ni kuongea ukweli. Kwa sababu binadamu yoyote kama hutokubali kupewa na jirani yako au rafiki yako au mpendwa wako, Madhaifu uliokuwa nayo ukaenda kujifundisha, basi wewe bado hujakamilika.
Kaka, nenda kaka, usije ukapigwa tena kaka. Huyu bwana anaipenda.